Warahmatullahi wabarakatuh. Mina dhulumati ila nur. Leo tumemtembelea dada yetu aliyeona nuru, Ukhti Rahma, ambaye anafahamika kwa jina lile kabla hujaislimu ulikuwa unaitwa nani?
Angel Kidoti.
Angel Kidoti. Leo tungetaka tufahamu au tuwafahamishe jamii mwanzo wa kusilimu, mwanzo wa kuiona nuru. Naam.
Mwanzo kabisa ni roho yangu tu mwenyewe, yaani mwenyewe tu katika ndani ya moyo wangu nilikuwa natamani, nilikuwa na watamani navyowaona Waislamu, nasema na mimi natamani kuwa Muislamu japo nika sijui kwa nini.
Roho yako mwenyewe. Naam. Mashallah.
Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2023 ndo nikaanza kuchunguza kwa nini roho yangu inataka, siwezi nikakubaliana kati sielewi.
Ndio, ndio. Ndio. Ewa.
Kwa hiyo nikawa nafanya harakati za kutafuta ukweli uko wapi, nikawa nafuatilia sana kanisani, nafuatilia sana, siendi msikitini, lakini nafuatilia tu hizi video za watu wanavyolingania, watu wanavyoongea, mashehe mbalimbali.
Mashallah. Sawa sawa. Mashallah, mashallah.
Kuanzia 2023 mpaka hii 2026 mwezi wa pili ndo nikaona muda umeenda muda mrefu sana.
Mashallah.
Kila mwaka nakuwa natamani, nasema kesho, nasema kesho, nasema kesho. Kwa hiyo mwaka huu nikasema sisikilizi la mtu, nikainuka mimi kama mimi nikaenda nikasilimu.
Oh, mashallah, mashallah. Basi Allah akuthibitishie moyo wako uzidi kuupenda Uislamu na kufahamu mengi katika Uislamu. Na labda baada ya kuwa Muislamu, ni mambo gani unaona utofauti gani kati ya Uislamu na kule ambako ulikotoka, kuna utofauti gani?
Kuna utofauti mkubwa sana kuanzia maisha ya kawaida mpaka maisha ya kidini.
Naam. Ndio.
Yaani nilichokipenda zaidi katika Uislamu, yani unaishi katika sheria.
Naam.
Unaona, yani kuna sheria ambazo yani ukizifata unaona kabisa ziko vizuri.
Naam. Ndio. Sawa.
Kuanzia maisha ya kawaida, yani ile kula yako, lala yako, yani ukifata, yani kote kwa Uislamu umeenda umegusa kote.
Ndio. Sahihi. Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kitofauti sana. Huwezi ukaenda kanisani ukafundishwa namna ya kulala. Lakini huku mpaka unavolala kuna staili ya kulala, kuna staili ambayo unakatazwa usilale hivi.
Ndio.
Kuna staili unatakiwa kula hivi.
Mashallah.
Kwa hiyo yani huku nimependa, yani haijagusa tu sijui utafute pepo, utafute pepo, inakufundisha mpaka maisha yako, yani chooni uingiaje, ndani uingiaje.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifanya nikaiona nuru, nikauona mwanga, nikaona haki iko wapi na kunileta sehemu salama.
Naam. Ndio, ndio.
Namshukuru sana.
Mashallah. Basi mina dhulumati ila nur bado kwanza inakupongeza kwa machaguo yako ambayo uliyachagua, kuichagua haki na Uislamu ambao ni sheria, unaishi kwa utaratibu ambao Mungu kakupangia. Kwanza tunakukaribisha sana katika dini ya haki. Na unawaambia nini wale ambao wanaotutizama kwa sasa hivi bado hawajaiona nuru? Nafikiri kabisa kabla mtu ajawa Muislamu kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia, changamoto nyingi ambayo wanapitia, maneno mengi ambayo watu wanapitia, wanaambiwa oh, hivi sijui Uislamu una majini. Unawaambia nini wale?
Kwanza kabisa nataka niwaambie wasisikilize maneno ya watu.
Naam.
Yaani wasisikilize yale maneno ambayo tunalishwaga.
Sawa.
Naamini kwa mtu anayetazama hapa na ni dini nyingine ambayo sio Muislamu, hichi kitu atakuwa ananielewa.
Naam.
Yaani sisi kuanzia unazaliwa, unaanza na kubatizwa, yani unaanza kusimikwa vitu ambavyo vinakufanya uiogope dini nyingine yoyote kwanza, hasa Muislamu.
Naam. Bwana.
Ndio dini kubwa ambayo unatengenezewa mazingira ya kuiogopa. Kwa hiyo kuanzia huko mtoto unapewa kama sumu sijui, yani ni sawa niseme labda mtoto wa singomaza anavyoishi, anavyomchukia babake. Kuanzia yani hajamuona utasikia babako sijui yuko hivi, hata kama ni mtu ambaye hayuko hivyo.
Naam.
Yani ndo sisi tunavumezeshwa sumu, yani sumu tena sio kidogo, yani unatishiwa kiasi kwamba ukimuona mtu kavaa kanzu unaweza ukahama hata njia kwa kuogopa.
Ndio, ndio. Bwana.
Kama ni jirani yako kisitokee kitu juu ya bati, unajua basi ni yeye.
Bwana.
Kwa hiyo kitu nachotaka niwaambie ni hivi kwamba wasisikilize yale maneno ambayo tunakuzua nayo.
Naam. Ndio.
Sio lazima usilimu ndo uchunguze, una uwezo wa kuanza kuchunguza kabla hujasilimu, alafu utapata ukweli.
Kabla hujasilimu.
Yaani tafuta Waislamu wazuri, alafu waulize maswali yako unaona wewe yanakuumiza katika moyo. Alafu nenda sasa kwa wachungaji unaowaamini pia kawaulize maswali ambayo unayaona wewe yanakuumiza katika moyo, alafu yafananishe, alafu utaona ukweli uko wapi.
Mashallah.
Hivyo tu.
Mashallah, mashallah. Basi karibu sana katika Uislamu. Na sasa hivi sisi ni ndugu, pokote unakotembea, ukisikia azana sehemu yoyote, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Unapaingia ni kwako inshallah. Basi inshallah endelea kutufuatilia sisi Mina Dhulumati ila Nur ambao tunalingania dawa mitandaoni na sehemu mbalimbali kufikisha ujumbe mbalimbali. Inshallah tutazidi kujifundisha mengi inshallah.
Inshallah.
Nawatakie muda mwema na siku njema.